Sisi kama kanisa tunasimamia misingi ya ndoa kwa ajili ya kufundisha watu vizuri ili watu waishi maadili mema. Kama akina mama wamekuwa wakatili sasa hivi, wananyanyasa wa baba. Sasa kwa sababu wananyanyasa wa baba, wa baba wanashindwa namna kwenda kusemea mahali gani. Lakini leo hii imetusaidia kujua kwamba dawati la jinsia, kumbe mwanaume anatakiwa naye pia akazungumzie kwamba na mimi napata shida, ili naweze kupatiwa haki yake.
Mtazamaji, hayo yamejiri katika semina iliyoandaliwa na idara ya haki na amani Jimbo Kuu la Katoliki Arusha na kuwakutanisha waandishi wa habari, viongozi wa dini na jeshi la polisi kwa lengo la kujadili namna ya kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia kwenye jamii. Akizungumza mara baada ya semina hiyo, mratibu wa idara ya haki na amani Jimbo Kuu la Katoliki Arusha, Modest Akida, amesema kuwa wadau hao wameibua mambo mbalimbali yanayoendelea kwenye jamii na namna ya kuripoti matukio ya ukatili ili waathirika wasaidike.
Mimi naitwa Modest Akida, ni mratibu wa idara ya haki na amani ya Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Leo kwa namna ya pekee sana tumewaita wenzetu wa vyombo vya usalama, askari polisi, tumewakaribisha pia waandishi wa habari na pia upande wa kanisa tumewaleta makatekista pamoja na masista. Swala zima lilikuwa ni kuzungumzia masuala ya ukatili wa kijinsia na jinsi ambavyo vyombo hivi vinaweza vikafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba masuala ya ukatili wa kijinsia katika jamii yanadhibitiwa, yanashughulikiwa kwa njia ya haki, kwa njia ya amani, lakini pia wale wanaoathirika wanapataje msaada huo wa kufikia vyombo vya sheria, vyombo lakini vya utatuzi wa kimahakama na kupata haki zao kwa wakati. Kwa hilo ndilo lilikuwa lengo letu msingi la kuwaleta wenzetu hawa kwa pamoja, na ni ukweli kwamba wamekaa, wamejadili kwa pamoja na kila mmoja ameona nafasi yake katika jamii, kwanza kufahamu hilo tatizo lina ukubwa kiasi gani na ni jinsi gani kumbe vyombo hivi vitatu, vyombo vinne vinavyoweza vikashirikiana katika kuleta suluhisho au utatuzi wa namna pekee sana wa ukatili wa kijinsia katika jamii yetu. Tumekuwa tukifanya sio mara moja tu kila mwaka, kila mwaka tunafanya walau mara mbili au mara tatu, na mwitikio kama mlivyojionea wenyewe leo umekuwa ni mzuri sana, hasa kwa vyombo vya usalama wanajipambanua vizuri sana na nafasi yao katika kushughulikia matatizo ya ukatili katika jamii, ya kijinsia katika jamii. Lakini pia vyombo vya habari kama leo wametupa somo wanahabari kwamba ni kwa jinsi gani tunapaswa kuyakabili matatizo hayo, changamoto hizi katika jamii. Swala la upigaji wa picha, swala la urushaji wa taarifa, swala la kushirikisha upande wa pili anasema balanced information, kwamba unamuona huyu ndiye ametendewa, lakini na yule anayetuhumiwa kutenda naye, wote hao wanajifikiwa namna gani, ili kuweza kuwa na taarifa ambayo ni kamilifu, hasa tunavyokwenda kwenye vyombo vyetu vya habari. Lakini wenzetu wa usalama wanatueleza ni kwa jinsi gani ambavyo wao wanapambana na hivyo vyombo na haya matukio, lakini pia wametupa pia namba zao za simu za moja kwa moja. Tunaishukuru sana ofisi yetu ya dawati la jinsia la polisi mkoa, wametupa namba zao za moja kwa moja, lakini pia tumepata hata namba ya kudhibiti ukatili wa dhidi ya watoto 116 na kadhalika. Kwa kweli vyombo vyote hivi vitatu, makatekista nao kama kanisa na masista, wameona ni nafasi gani waliokuwa nayo katika jamii ya kuelimisha, kutoa elimu msingi kwa jamii ambayo wanaishughulikia, jinsi ya kufahamu hizi dalili, jinsi ya kushughulika, jinsi ya kuwapa ushauri na saha wale ambao wanajikuta ni waathirika wa matukio ya ukatili wa kijinsia katika jamii, na wala sio kuwazomea, wala sio kuwaona kwamba sasa ni tofauti katika jamii na kadhalika. Kwa hiyo wote kwa kweli wameshirikishana na wameshibishana jinsi ya kudhibiti, ya kabili matukio ya ukatili wa kijinsia katika jamii. Kama ofisi ya haki na amani Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, hayo ndio ambayo tunajishughulisha nayo. Tunavyozungumza ni kwamba hili ni kwamba tuna magrupu kama 7 ambayo tunashughulika nayo. Tuna waandishi wa habari tunao mapadri, tunao masista, tunao makatekista, lakini tunao vyombo vya usalama. Lakini nje ya hapa tunayo vyombo vya mabaraza ya kata kama 22 katika jimbo letu tunashughulikia. Tunatoa mafunzo kwa paralegals. Paralegals ni wasaidizi wa kisheria. Wako 120 ambao tunahangaika nao sasa hivi, tunashughulika nao. Wako Simanjiro, Arusha DC, wako Monduli na wako kule Ngorongoro. Wote hao tunawapa mafunzo haya kila wakati na kujaribu kuwaleta pia pamoja na wale wanaitwa wadau wengine wa masuala ya kisheria, kuweza kuwaleta pamoja kuelewa ni kwa jinsi gani ambavyo wanaweza wakapunguza, maana kusema kuondoa sio moja kwa moja kuondoa, lakini kupunguza kwa kiasi kikubwa matatizo haya ya ukatili katika jamii. Kwa kama kanisa kwa kweli tumelichukulia hilo na tunaendelea, na kama wenzetu waandishi wa habari na vyombo vya usalama hawa tunakutana mara mbili kila mwaka.
Kwa upande wake, mratibu msaidizi wa idara ya haki na amani Florence Mustafa amesema semina hiyo imekuwa na matokeo makubwa kwenye jamii kutokana na namna ambavyo wanawashirikisha wadau mbalimbali kukabiliana na vitendo hivyo.
Semina ya leo ilikuwa semina ya wadau mbalimbali, wadau wa muhimu kama maaskari polisi, watu wa vyombo vya usalama, waandishi wa habari na pia kanisa, makatekista, masista. Tulikusanyika ili tuweze kuchakata kwa ujumla hatua ambazo zinapaswa kuchukuliwa na hawa wadau mbalimbali kwa ajili ya kusaidia waathirika wa vitendo vya ukatili wa kijinsia. Na tuliona kwamba kumbe sio mpaka kitendo kitendeke ndipo tuanze kukimbia hapa na pale kutafuta namna ya kumsaidia huyo mwathirika, bali tunapaswa kuweka mifumo thabiti ambaye yatazuia utendaji wa vitendo hivi vya ukatili. Wito wangu kwa jamii kwa kweli ni kwamba jamii iache kukaa kimya. Mara nyingi jamii inakaa kimya, vitendo vingi vya kikatili vinatendeka katika maeneo ambayo tunajua, lakini jamii inakaa kimya. Ukimya haumsaidii mtu yoyote. Tupaze sauti, tuseme kitu. Hata kama utasema kwa mwandishi wa habari au kwa polisi mmoja, itafanyiwa kazi. Kwa hiyo jamii isikae kimya. Tukiweka wazi haya mambo ambayo yanatokea, msaada utakuwa karibu na hawa waathirika.
Kwa upande wa washiriki wa semina hiyo, wamekiri kuwepo kwa vitendo vya ukatili kwenye jamii ambapo huchangiwa na mila na desturi za baadhi ya makabila.
Mbaya zaidi ni kwamba hata kuna mila na desturi za baadhi ya makabila hazitaki kesi hizi ziende mbele zaidi. Wao wanaamua kuzimaliza ndani kwa ndani kwa kuangalia viongozi wao wa dini au viongozi wao wa kimila au ukabila fulani. Utakuta mtu anakuambia sasa, jamani, huyu mtu alofanya haya matukio, mbona tumetoka njia moja, tuyamalize tu ndani. Lakini kumbe ndo chanzo cha kuhakikisha kwamba, yani, cha kusukuma hili swala liendelee kuwepo katika jamii. Hali ni mbaya na inatakiwa watu waangalie upya swala hili, wajikite katika kuhakikisha kwamba linaondoka. Jamii kwa ujumla wake haina uelewa mkubwa wa masuala haya. Cha msingi kabisa ni kuhakikisha jamii inapata uelewa wa hali ya juu kuhusu hili swala la ukatili wa kijinsia. Na ili iwe hivyo, ni lazima sasa kuhakikisha vyombo husika viweke system nzuri ya kufikisha elimu ya athari za ukatili wa kijinsia katika jamii kuanzia ngazi ya chini kabisa. Bahati nzuri kuna muunganiko kuanzia kwa mabalozi, wenye viti wa mitaa, kwa vijijini kule kuna wenye viti wa vitongoji, alafu wenye viti wa mitaa, kuna kata, lakini pia kuna madawati ya jinsia, ya ukatili wa kijinsia. Namba zao za simu zipo. Kwa hiyo masuala kama haya yanatakiwa yazungumzwe sana, na kama waandishi wa habari tunatakiwa tushirikishwe kwa hali na mali katika hili, lakini pia tunaposhirikishwa na sisi tushiriki kwa asilimia kubwa katika kupiga kelele hili swala liweze kuisha.
Mimi nadhani kwamba elimu hii inaweza kwa asilimia kubwa sana kutokomeza, kwa sababu swala hili likifika kwenye jamii ambako ndiko chanzo cha haya matukio, likasikika mara kwa mara, elimu hii ikawafikia mara kwa mara walengwa, maana yake ni familia. Mimi nadhani inaweza tukalitokomeza, kwa sababu baadhi ya maeneo hawajui kabisa kwamba kuna hili na hili, kuna elimu hii inatolewa. Kwanza watu wengi walioko kule ni waoga.
Kuna jamii ambazo ziko katika iliyoathirika zaidi sana katika kutotendewa haki, maana wake wananyimwa haki zao kwa ajili ya udikteta.
Sasa udikteta huu ambao tuliojua sasa, tunajua namna ya kwenda kuwasaidia wale watu, kuwa nao karibu, kuwashauri na kuwafundisha na kuwa nao karibu na kuwaelekeza kwa ajili kwa upendo na kwa unyenyekevu, ili basi jamii iweze kuwa katika nyanja moja ambayo ni nzuri itakayosaidia jamii iweze kuwa pamoja. Kwa sababu bila hivyo mara nyingi watu wanatendewa ukatili, lakini wanakosa mahali pa kwenda kusemea. Lakini tunapo kama viongozi wa kanisa tunapopata habari hiyo ni zaidi, kwa sababu tumeshajua sasa kwamba ngazi ziko za husika, kwamba unaripoti serikalini kutoa taarifa kwamba jamii hii inapata wakati mgumu. Na wakati huo sasa sisi kama kanisa tunasimamia misingi ya ndoa kwa ajili ya kufundisha watu vizuri ili watu waishi maadili mema. Kama akina mama wamekuwa wakatili sasa hivi, wana nyanyasa wa baba. Sasa kwa sababu wanyanyasa wa baba wanashindwa namna kwenda kusemea mahali gani. Lakini leo hii imetusaidia kujua kwamba dawati la jinsia, kumbe mwanaume anatakiwa naye pia akazungumzie kwamba na mimi napata shida, ili naweze kupatiwa haki yake.
Idara hiyo ya haki na amani Jimbo Kuu la Katoliki Arusha imekuwa ikiwakutanisha wadau hao kwa pamoja na kujadili namna ya kutokomeza ukatili wa kijinsia kwenye jamii kutokana na wao kuwa karibu na jamii kila wakati. Mimi ni Abel Saidi Lowassa na hii ni AsaloTV Online.